Masanja, ni makamu mwenyekiti wa TAUFA kanda ya Ziwa Victoria. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6, Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya katika sekta ya uvuvi. Lakini pia tunashukuru sana Wizara ya Mifugo na Uvuvi, tunamshukuru waziri, tunawashukuru wawezeshaji wote wa sekta ya uvuvi kwa kazi kubwa walioifanya kwa wavuvi wa kanda ya Ziwa Victoria. Kwa kweli kazi waliofanya ni kubwa, wameonyesha namna gani ambavyo sekta ya uvuvi iko kwa ajili ya kumuinua na kumsaidia mvuvi na sio kumkandamiza. Kwa kweli kwa kazi waliofanya hii ya kugawa maboti na vizimba, kwanza kabisa vyanzo vya maji katika nchi yetu vilikuwa vimeanza kutoa samaki wachache, kwa hiyo kukawa kuna uhaba upatikanaji wa samaki hasa viwandani. Lakini sasa kwa sababu ya ufugaji wa samaki vizimba, naamini viwanda vitaanza kuhudumiwa vizuri, viwanda vya samaki, upatikanaji wa samaki utakuwa ni mkubwa katika nchi yetu. Lakini pia tunawashukuru kwa sababu wamekumbuka kuwainua wavuvi kiuchumi, kwa sababu jinsi ambavyo uvuvi ulikuwa kawaida, boti ambazo walikuwa wakitumia za mbao haziwezi kutoa samaki wengi kama ambavyo watatumia hizi fibers za kisasa. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Kwa hiyo uvuvi utatoka kwenye uvuvi ambao ulikuwa unasababisha tu watu wapate mahitaji madogo madogo, lakini sasa hivi utawapeleka watu juu zaidi kiuchumi, uvuvi wao utakuwa kibiashara. Asante sana.
Nini ambacho mlikuwa mnakabiliwa awali kabla ya kupewa hivi vizimba pamoja na boti?
Kwamba vitendea kazi vilikuwa duni. Kwa mfano kama mtu anapotumia boti ya mbao, kwanza hata anapokuwa ziwani pia kuna hatari kwake, lakini fibers zipo vizuri na ni vitu ambavyo vya kisasa, kwamba sio kitu cha kubahatisha bahatisha kwamba mtu atavua huku anawaza labda leo nitavua mara moja au mara mbili, anaweza akaingia ziwani zaidi ya mara moja, anaweza akaingia usiku, anaweza akaingia muda wowote. Usalama ni mkubwa kwa sababu chombo anachokitumia ni chombo kizuri cha kisasa.
Nini matarajio yenu baada ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kugawa vizimba pamoja na maboti?
Matarajio yetu sasa, wavuvi wanakwenda kuinuka sana kiuchumi, kwa sababu vyombo wanavyotumia vitakuwa ni vyombo vya kisasa ambavyo vitawasababisha kuvua samaki wengi zaidi. Kama mtu alikuwa na uwezo wa kuvua tani moja, anaweza kuvua hata tani 10 kwa siku na akauza. Kwa hiyo tunatarajia watu kuwa matajiri wakubwa kanda ya Ziwa Victoria.
Namwambiaje Mheshimiwa Rais, wizara pamoja na wawakilishi wa wananchi ambao wanatoka katika mikoa hii ya kanda ya Ziwa?
Kwa kweli naweza kusema kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan anaipenda sana kanda ya Ziwa Victoria. Lakini si hivyo tu, anaipenda sana nchi yetu Tanzania. Pia anapenda sana sekta ya uvuvi, lakini pia anapenda sana wavuvi na hasa wavuvi wadogo wadogo. Naona lengo lake kubwa ni kutuinua kiuchumi, kwa tunamshukuru sana. Lakini pia nipeleke shukrani zangu za dhati kwa wabunge wote wa kanda ya Ziwa Victoria kwa namna ambavyo wameendelea kupigana kwa upande wetu, hata tumefikiwa na kunufaika kama watu walivyonufaika kwa sasa.
Wewe una muda gani kwenye shughuli ya uvuvi?
Mimi kikundi chetu kina miaka 2.
Pamoja na kwa kikundi chenu kina miaka 2, lakini wewe shughuli za uvuvi ulianza tangu lini?
Mimi nimezaliwa kanda ya Ziwa, lakini uvuvi wanaovua siwezi kwa sababu mara wananunua makokoro yanaibiwa, yaani wanafanya kazi kwa hasara, ambayo wanafanya kazi kwa moyo lakini kwa hasara. Na pale pale vijana walio wengi hawaamini hizi nyavu, wanathamini wazawa, sisi wazawa hatuwezi kuacha hii ni kazi yetu, ni desturi yetu.
Okay. Ujio sasa wa vizimba hivi na boti zitawasaidia nini nyinyi kama wavuvi?
Itasaidia nini? Tayari nimeshaajiriwa, tayari nimeajiriwa. Mimi ndiye meneja, nitakuja wale waliobaki ndio vijana, nitawaajiri mimi.
Unamwambiaje Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa vizimba hivi?
Namshukuru sana kwa kazi aliyoifanya kwa kufika hata pembezoni mikoa, na akatuchukua sisi wa pembezoni. Sisi tuko mpakani na Uganda katika ziwa, ni masaa 6 tu kwa mtu kuvuka kwenda Uganda.
Mnamwahidi nini?
Tunamwahidi kufanya kazi kwa juhudi, tuache tabia ya kuombaomba.
Naitwa Hassan Muhenga. Sisi wavuvi wa wilaya ya Buchosa, cha kwanza tumefurahi sana, tumepata faraja tangu ianze nchi ya Tanzania, hatujawahi kupata kiongozi ambaye aliweza kuwakumbuka wavuvi kama Mama Samia. Kwa ujio wake leo huu na mali hizi alizotuletea leo, zana za uvuvi, sisi wavuvi tuko pamoja na yeye bega kwa bega. Kwa hakika tutakuwa naye usiku kwa mchana hadi 2025. Sisi wavuvi wa Buchosa tumefarajika kupata kwetu boti hizi na vizimba, kwa sababu zao letu kubwa sisi ni uvuvi, na kama zao letu ni uvuvi, samaki wa asili sasa hivi wameshatoweka ziwani. Kwa hiyo leo hii tumepata maboti, tumepata vizimba. Nina imani tunaweza tukapata faraja ya kufanikiwa kwenye uchumi wa bluu. Tunachokiomba tu kwa mama, tuimarishe, aweze kutengeneza mamlaka, hasa asikilize ombi la waziri, ipatikane mamlaka maalum itakayosimamia uvuvi katika ziwa Victoria, ili hata tuweze kupata ulinzi wa hizi rasilimali alizotupa leo, vizimba vyetu viweze kulindwa, maboti yetu yaweze kulindwa, kwa sababu waharibifu wapo, na kama wameweza kuharibu kwenye mali za asili, hata hizi inawezekana ikawa rahisi zaidi kuasili. Kwa hiyo lazima tupate mamlaka ya kuweza kudhibiti. Tunamshukuru mama kwa kutushika mkono na tunaomba asituchoke, aendelee kutushika mkono. Sisi hasa sisi wilaya ya Buchosa, tegemeo letu kubwa ni ziwa, hatuna pato lingine na maisha yetu yanategemea ziwa. Haya yote hadi kufikia hivi, wawakilishi wetu hasa mbunge wetu Bwana Eric Shigongo nafikiri amefikisha kilio chetu. Kwa hiyo kwa sababu amefikisha kilio chetu, tuna imani naye na uchapakazi wake, kwa sababu tumemlilia muda mrefu na mama umemsikia, na tunaomba uendelee kumsikia kila lile atakalokufikishia kuhusu Buchosa, hususan wananchi wake na hasa wa kwenye maji. Tumesahauliwa muda mrefu wavuvi. Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa utuangalie na umwangalie sana mwakilishi wetu anapotufikishia sisi wavuvi, basi ulipe kipaumbele kama ulivyotupa kipaumbele leo hii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.